Habari ndugu yangu, habari za muda huu. Ninashukuru kwa sababu Mungu ni mwema tena kwa wakati kama huu hapa. Unaniangalia na mimi nakuhudumia. Mimi ni mtumishi wako, lazima nikuhudumie, lazima unisikilize, lazima tuweze kupeana mawazo kadha wa kadha. Wazo la leo bwana, kusema ukweli, lazima niseme ukweli. Na kama nilivyosema nitasema ukweli, na mimi nitasimamia ukweli bila kufumba macho. Cha kwanza nishukuru kwanza kwa ajili ya watu ambao wanasimama madhabahuni kwenda kutuhudumia. Niwashukuru sana, wanatuhudumia vizuri na tunashukuru kwa sababu wao wamekuwa ni sababu ya ibada kuwa nzuri makanisani. Hiyo nawapa big up. Mungu awabariki sana. Lakini cha pili ambacho nataka nikiseme, labda ni shauri. Ni shauri, huu ni ushauri. Ukiutaka uchukue, ukiucrash endelea, utakuja kukutana nao la kuvunda baadaye. Ukweli ni huu hapa. Kwenye nyimbo ya kuabudu, na kama uliimba nyimbo ya kuabudu ambaye ni kopi ya mtu ambaye aliimba, alirekodi, tafadhali yule mtu ikatokea mle ndani akanena kwa lugha, na wewe ukaja ukanena kwa lugha kanisani pale, yani ukaimba ulipofikia maeneo yale, na wewe ukanena kwa lugha. Kwa kweli tunaona mwenzetu unatufanyia sanaa. Hiyo ni sanaa kabisa, hatuihitaji. Ila tunakuruhusu imba ule wimbo katika ustadi kama alivyoimba, na ikiwezekana umzidi uimbe vizuri. Yale maneno maneno na vile vitu vitu, sio alikuwa anaongea, sio anafanya nini, alafu alipofika pale akasema hebu zima zima kwanza mziki, zima mziki. Ehe, nyinyi mlioko huko tunaomba muimbe. Baba, umetupa mic na unatulazimisha tuimbe kwa nguvu. Umetupa mic ili usikie sauti yetu. Tafadhali tusikopi vitu ambavyo viliwekwa kama ufunuo, ambavyo watu waliweka, walipata ufunuo wakati wanaimba. Imba nyimbo, lakini kama Mungu atakupa ufunuo, ndio ufanye hicho kitu kulingana na ufunuo ambao umepewa kwenye ile nyimbo kwa wakati huo. Lakini unapotuwekea vitu ambavyo vilipita, mtu alinena kwa lugha kwenye nyimbo na wewe ukanena kwa lugha, tunasema hii, huyu ni msanii, leo yuko msanii hapa kwenye madhabahu anatufanyia sanaa. Na kwenye madhabahu ya Mungu hakuhitajiki nini? Hakuhitajiki sanaa. Nilikuwa nasema hivi, ndugu zangu, tuache masuala ya sanaa kanisani. Kanisani na ile madhabahu ambayo unakuwa umeketi pale au umesimama pale unahudumu, ujue kwamba wewe yani unamwakilisha Mungu kwa wanadamu waliopo mbele, kwamba unavuta uwepo wa Mungu kwa kupitia nyimbo zile za kuabudu na nyimbo za sifa, ili watu walio mbele yako waweze kupokea kulingana na wewe unavyojaliwa kufanya. Lakini ukienda kwa kopi, ukienda kwa kukopi kopi vitu ambavyo wamevifanya wenzako, vitu ambavyo walivikosea, wewe unaona kama ilikuwa ni fashion. Sio kweli. Mnatukosea, mnatuboa. Yaani mnatuboa. Kama mliona mnatufikisha mbali, mnatuboa. Mnatuboa kabisa. Kama huwezi kuimba bora uache. Kuna nyimbo ambazo ni mapambio ambazo sisi kaka zenu tumekuwa tukiziimba tangia tumekuwa hadi tumefika hapa. Zile nyimbo zina uwepo wa Mungu kuliko unavyofikiri. Sio lazima ujikamue sana, sio lazima useme zima mziki hapo. Sio fanya a a. Unaimba nyimbo ya sifa kwa mfano, Bwana umetamalaki, hakuna aliye kama wewe. Umeona kama hapa nimetumia nguvu? Hiyo nyimbo utamwambia utazima mziki ndi, haya hebu imba Bwana. Sasa sikiliza. Ninachokisema mimi hapa, issue ya kukopi kopi vitu. Kopi nyimbo kama una kopi hiyo nyimbo ya huyo mwimbaji, utakapoikopi tafadhali uweze kuiimba na uweke vitu kulingana na ufunuo ambao utapewa kwa wakati huu. Hatuamini kwamba unaweza ukapewa ufunuo ambao alipewa Rose Muhando, sio kweli. Hatuamini kwamba utapewa ufunuo ambao alipewa Daniel Ndauka, mimi hapa, sio kweli. Hatuamini kwamba unaweza ukapewa ufunuo ambao aliupata Paul Clement, sio kweli. Hatuamini kwamba unaweza ukapata ufunuo ambao aliupata nani, Solomoni Mkubwa kule Kenya, sio kweli.
Sisi tunaamini utakapoimba nyimbo ile ya Solomon Mkubwa umetaka kuimba, labda unataka kuikopi, tunaamini kupitia ile nyimbo Roho Mtakatifu atakusaidia na atakupa vitu kulingana na uwepo wa siku hiyo. Lakini sio una nani pale basi anza he haya na wewe unaiga yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza mle, anafanya nini? Kusema ukweli, mnatuboa kuliko unavyofikiri. Kama mliona mnafanya vizuri, wenzenu mnatuboa. Yaani kama mimi mnaniboa, labda muende tu na wasanii wenzenu, ila mimi mnaniboa. Imbeni, mtegemeeni Mungu na vuteni uwepo wa Mungu, ibada ziwe na nguvu, Roho Mtakatifu avuvie watu ili mambo yaende vizuri, ibada ziwe vizuri. Sisi hatutaki watu ambao wanaimba singo nzuri, hatutaki, ila tunataka watu ambao watavuta uwepo wa Mungu ili uwepo wa Mungu uweze kuwahudumia watu. Kuna watu wamekuja na matatizo yao pale bwana. Kuna watu nitakuwa waache matatizo yao pale kanisani. Wewe unakuja pale unaanza kutuimbia kopi, unaboa boa ibada, unafanya nini? Kwa kweli kitu hicho sio kizuri. Ninasema hivi si kwa sababu labda niwakatalie kwamba niwakatae kwamba hamuimbi. Mnaimba vizuri, ndio maana nimesema nawashukuru, mnaimba vizuri, lakini kuna vitu ambavyo sisi nitakuwa tushauri, tusiposhauri tunaelekea kubaya. Tutakuwa tunawaabudu walioimba hizo nyimbo, tumeacha kumwabudu Mungu. Kwa hiyo niseme hivi, ndugu yangu, nia yangu mimi ilikuwa ni kuweza kukushauri, nikushauri, tushauriane, na nadhani watu ambao wameanza kuimba kuanzia mwaka 2000, mwaka 90 na kitu kuja huku hadi kufikia hapa tulipofikia kizazi hiki hapa, watakielewa ninachokisema, wanaweza kaniunga mkono na kuona kwamba mimi sina ubinafsi, simsemi mtu vibaya kwamba nimharibie huduma yake, hapana, ila ninachokisema ni kwamba tufanye vitu kwa ustadi. Hiyo ni kibiblia kabisa, tufanye vitu sio kopi. Inasema hata kuimba muimbe kwa ustadi. Hata wale watakaopiga zeze, watakaopiga filimbi, watakaopiga nini tarumbeta, watakaopiga sijui nini, wapige kwa ustadi. Watakaopiga ngoma wapige kwa ustadi, sio wapige kwa kukopi, wapige kwa ustadi. Pendo mtazamaji, Mungu akubariki sana. Mimi waga naamini katika maneno 10 kumlazi, unaweza ukapata neno moja ambalo linaweza likakufundisha, likakupa hekima, likakutia nguvu, likakupa maarifa. Kwa wanao waliokuwa na malengo ya kufika mbali, haya niliyoyasema watayachukua na kuyafanyia kazi. Lakini wenzangu na mimi wasanii, nimewakwaza sana, ninawaboa sana. Niseme Mungu akubariki sana, nikutakie mchana mwema, kazi njema. Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mungu aendelee kubariki kipaji chako, lakini kumbuka hili ambayo nimelisema, Roho Mtakatifu yupo na inapasa uweze kumtumia. Mungu akubariki. Amen.